Knowing the truth. Hallelujah. Na jana tulikuwa tumezungumza truth, embodiment of the truth. Embodiment of truth. Sasa leo nataka tuangalie vitabu kadhaa. Knowing the truth, na hii ni mara ya tatu kufunza knowing the truth, na ni vizuri tusomewe John chapter 8 verse 32. We knew the truth and the truth shall set us free. You know what separates us with God, it is ignorance. Kuna watu wako na ignorance ni Wakristo. Hallelujah. Wakristo wana ignorance ya hali ya juu. Hawataki kujua kile kinawahusu ama mapenzi ya Mungu kwao. Naomba tusomee King James, John 8 verse 8 32.
John chapter 8, verse 32, King James Version.
Ndio.
And ye shall know the truth, and the truth shall make you free.
Shall make you free.
Biblia Takatifu, Yohana 8 mstari wa 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Huru. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Lakini ni nani aliye na kiu cha kujua kweli? Naona watu wakija huduma hapa wananiambia, mimi nimekuja sababu nimetafuta kazi na sipati, nimekuja ili tuombe. Tuombe, tuombe nipate kazi. Haleluya. Mimi nimekuja sababu nimetafuta ndoa na sijapata. Nataka tuombe ili nipate ndoa. Haleluya. Unajua ukweli ni kwamba kuna kitu kimezuilia ndoa. Kuna kitu kimezuilia hiyo kazi. Kuna kitu kimezuilia wewe kuona. That's why tunahitajika tuwe na ile kiu ya kujua ukweli. Haleluya. Mkulima akiweka mfereji ya maji ipeleke maji kwa shamba lake na maji ikose kufika kwa shamba lake, hawezi enda kwa mtengenezaji maji amwambie nimekuja ili maji ifike kwa shamba. Atakuja amwambie nimekuja ili uniangalilie hii pipe yangu, kwa nini maji haileti kwa shamba? Si ni kweli? But today Christians, we read in ignorance. Tunaongoza kwa ile jambo ya kuignore, sijui kuignore, eh?
Puuza.
Kupuuza. Tunapuuza sana. Tunataka tu kitu ikue, lakini hatutaki kujua ni kwa nini itakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tujue, tunastahili tujue kwa nini itakuwa, lakini sisi tunataka kikue. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hivi tunataka serikali yetu ishukishe unga 100. Hatutaki kujua kwa nini ijashuka 100. Ni vizuri kwamba tujue kwa nini ijashuka 100, then tukielewa tuangalie tutafanya nini ili ishuke 100. Na hii kupuuza kumeleta matatizo mpaka kwa nyumba zetu, mpaka kwa maisha yetu ya kila siku. Kila mtu amekuwa mwathiriwa sababu kuna sehemu ya maisha amepuuza. Mtoto huyu ameanguka mtihani, mzazi anachukua kiboko anachapa, nimelipa pesa, unastahili usome. Swali ni hili, kwa nini aanguke mtihani na alikuwa darasani? You see? Lakini tunapuuza kutaka kujua ukweli. Mtoto huyu yuko darasani, kwa nini apate kuanguka? Tunastahili kwanza tuujue ukweli, then tukijua ukweli tuusuluhishe, then mtoto hataanguka tena. Umeelewa sasa?
Bwana Yesu apewe sifa. So mwandishi hapa ametuandikia kwamba, na hii ni injili ya Yesu, mtajua ukweli, then mtakapojua, acha nisome tena, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. So it's like hakuna uhuru sisi ambao tumeitwa kwa jina la Jehova, hakuna uhuru kwa maisha yetu ikiwa hatujui ukweli. So tunahitajika tujue ukweli kwanza, ndiposa ukweli utupe uhuru. Tuangalie Romans chapter 10 verse 9. Warumi 10 mlango wa 9. Hallelujah. Ignorance is bad.
Romans chapter 10, verse 9, in this version, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thy heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved.
Yes. Hallelujah.
Ni kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa 9, Biblia Takatifu, na inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Utaokoka. Sasa hii ndio ukweli. Sasa tumeanza safari ya kujua ukweli wa uhuru wetu spiritual. Ndipo unapata watu ni Wakristo na wamerogwa na wamerogeka, na ukicheza unapata mtu amemalizwa na bado ni Mkristo. Haleluya! Kwa sababu hajatangulia kufahamu kwamba, kwa sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hivyo kukiri ni silaha ya kuishi kwetu ama kuokolewa kwetu. Haleluya. Kuamini kwamba alishuka baada ya siku 3 akashinda kifo na akatoka na ako huru, ako hai leo. Hakuna wokovu usipoamini hivyo. Faith. Lakini kuna watu wengi wameamini lakini hawajaamini the truth. The truth is Christ is Son of God. Alikuja ili atuokoe, akatindikwa msalabani, akachukua laana zetu, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, ako mkono wa kulia wa Baba wetu. Tunapoamini that this is how it is, ama this is how aliyotenda, basi pale wokovu kwetu unakuwa umekamilika. Na ile kukiri Yesu yuko hai, ni Bwana Mwokozi na mkombozi wangu, tunapata ile ukamilifu wa wokovu. Haleluya. Na hiyo ukweli inaleta impact ndani yako. So kila chochote cha kishetani kilikuwa kinaendeshwa kinyume chako kinaanza kuisha nguvu.
Amen.
Because unakiri na umeamini.
Amen.
So unaacha kuwa Mkristo wa jina, lakini Mkristo ambaye ameamini. Haleluya. Na kwa hivyo kutoka hapo unaanza kutenganishwa na nguvu za giza through confession and through the faith you believe. Because there is a lot of faith, but I'm speaking about the true faith that carry salvation of human being. Wokovu wetu. Kwa sababu hata mambo yale ambayo leo yanafanya tulilie Mungu, we need salvation to those things. Tunahitaji ukombozi ndani ya hayo mambo. Hayo mambo Mkono wa Mungu ukishuka ndani, tutaona mabadiliko. Lakini ndiposa mkono wa Mungu ushuke ndani, ni wewe utaufungulia kwa kuamini ndiye aliyebeba msalaba, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, yuko mkono wa kulia wa Baba. Tena ukiri.
Amen.
Ukikiri utaokolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kufinyiliwa kutakuwa kumeondoka. Tuangalie 1 Peter chapter 1 verse 12. Petero wa kwanza. Thank you Jesus. Thank you Lord.
First Peter chapter 1
Verse 12.
verse 12.
Yes.
King James Version. First Peter chapter 1 verse 12. Unto whom it was revealed that not unto themselves, but unto us they did minister the things which are now reported unto you by them that have preached the gospel unto you with the Holy Ghost sent down from heaven, which things the angels desire to look into.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Waraka ni wa kwanza wa Petero 1:12. Biblia Takatifu. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale walio wahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Hallelujah. So hapa Biblia inatuonesha kwamba kuna kitu Mungu alifanya hapa duniani cha dhamana kuu. Hallelujah. The gospel of Christ Jesus and the work of Holy Spirit. Kiasi ya kwamba malaika wakiwa mbinguni wanatamani wangepewa nafasi hii, wanachungulia. Hallelujah. But today we are just Christian by name. Na hatupati faida kwa sababu tumekosa kutamani kujua ukweli. What belongs to us. Kristo aliteswa ili tuwe huru. Aliuawa ili tuwe uhai. Alifufuliwa ili tushinde ulimwengu. Na kwa hivyo ulimwengu na tamaa zake asistahili kulemea Mkristo. Ikiwa unalemewa na ulimwengu na tamaa zake, geuka upande mwingine uhesabu masiku. We are moving, all of us.
Yes.
Christian and non-Christian, we are moving out of this world.
Amen.
It is matter of time. Where are we heading? Without Christ Jesus. Ni kutembea tunatembea.
Yes.
Tunaenda mbio sana. Just the other day, na wewe pia ulikuwa unaamshwa unakula. Unaambiwa, sasa leo unaamshana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We are moving very fast. Siku chache. Enzi za zamani watu walikaa miaka mingi. Baba wetu wa imani Abrahamu alikaa 180. Hallelujah.
Amen.
I think it is 175. Hiyo ni miaka ya watu watatu wa sasa wa generation hii. Hallelujah. Eh? Hiyo ni miaka ya watu wangapi? Wa hii generation. Lakini huku watu wanakoenda wakifa, hakuna mtu anafufuka anakuja anatuambia ni wapi. Lakini tumepewa njia ambayo ndiyo Yesu Kristo, na Mungu Baba aliyetuumba ndiye anatupea hiyo njia. Ati kwamba tukiamini na tuukiri tutaokolewa. Haleluya.
Amen.
Tutaokolewa. Ni kama Tunataka kuenda pale hatupajui, lakini pale hatunapajua hatuendi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kama unajua, hata ukitoka hapa safari unaenda sehemu kaunti fulani hapa tu Kenya na hujawahi enda, mtu anakuwa very careful. I don't know whether you know. Hata hutaki kufika usiku huko, unataka kufika mchana that you may see. Ukiangalia tabia, hata sasa hivi unakuwa makini sana lugha wenye wanaongea, tabia zenye wanafanya, unawajaji nazo. Haleluya.
Amen.
Na hutaki kuchelewa. Si kama unajua ukitoka hapa uende kaunti mgeni yenye hujaienda, hutaki mambo ya giza. Utatafuta chumba, giza ikifika ukuwe ndani kwa chumba. Ni kweli. Lakini nashangaa sisi binadamu hatuogopi kuondoka ulimwenguni tukiwa hatujui ni wapi tunaenda. We don't fear. Lakini ngoja saa ifike ya mtu anaona atakufa. Utasikia anakiri kila kitu. Nilienda Kenyatta kuombea mgonjwa, nikaambiwa ako second floor, anafanyiwa ile kitu inaitwa dialysis, ile kuoshwa figo. Nikaenda, daktari akanikubalia, nikaingia hapo, nikampata mashini hapo inazunguka ikitoa damu ikirudisha. We, nikaona watu walibarikiwa na masomo. Nikimuombea, nikimaliza kuomba, tukaanza kukula story na yeye. Naona huko nikiambiwa mzee mwingine alikuwa anafanya hivi. Haleluya. Nikaona ni mimi, nikaenda hapo. Akaniambia niombe. Nikamwambia umeokoka? Nataka kuokoka. Na simjui hata jina. Sababu ameanza kuelewa ako katika process ya kuondoka ulimwengu na hajui penye anaenda. So sasa hivi anataka wokovu. Niwaulize wapendwa, for sure in this life, sababu tunataka kumpea Mungu kitu kile ambacho si kitamu. Sijui kwa nini maumbile ya binadamu hatuzeeki. Baba, wewe una miaka ngapi wewe? 65. Mbona vijana wanaoa wakati wako 30? Mbona tusiache kuoa na tuache kuolewa, tukae hivyo, tukifika mama akifika 60 na mzee akifika 65 waanze kukatiana? Kwa nini tusioane tukizeeka? Kwa sababu hatuna nguvu, tumeisha, si ndio? Na kukusa ndoa tukiwa tumeisha haiwezekani, si ndio? Na mbona tunakataa kumpa Mungu maisha fresh kama vile tunapea ndoa maisha fresh? Leo hii kuna watu hata wako 18 years wameolewa na wengine wako 20 years wameoa. Haleluya. Lakini wokovu no. Lakini ngoja umkute pale hospitalini akiwa 70 years. Sasa hiyo ndio unamuuliza, unataka Yesu akuokoe? Unataka wokovu. Sasa unaokoka wa nini? Ni nini atasaidia ufalme wa Mungu naye? Hakuna kitu. Hauna value. Okay, ukifikiwa na hiyo neema Mungu atakutupa, sababu bado wewe ni mwana wa Mungu. Lakini mbona hukupenda Mungu mpe maisha yako wakati uko ujana, ili aweze kufaidika kupitia wewe na wewe uweze kufaidika kupitia Mungu? Sababu mimi naweza kukuambia kwamba kuna kufaidika kupitia kumpa Mungu maisha na kupitia kumwamini Mungu kuna kufaidika. Mimi nimefaidika. Wazee wa miaka yangu wale tulisoma nao niko tofauti na wao. Hata nikienda mashambani, huwa tukienda na mke wangu, nikiwaona nikisimamisha gari tukisalimiana, anakataa kwamba sio watu wa rika yangu hatukusoma nao, sababu wengine wameisha sana. Watu wa miaka 52 hapo sasa wameisha sana, ama miaka 50 wameisha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ndani ya Kristo nimepata faida juu ya faida, nimepata ufahamu sababu ya kukubali kujua ukweli mapema. Nimejua jinsi ya kujinasua katika kongwe la kijamii yetu. Nimejua jinsi ya kujinasua katika kongwe la Waafrika. Nimejua jinsi ya kujinasua katika kongwe la dhambi. Nimejua jinsi ya kujinasua katika kongwe la laana. Nimejua jinsi ya kujinasua katika kongwe la kuzeeka nikiwa sina chochote.
Amen.
Haya.
Mm.
Wewe unafikiria hata wale wanazeeka bila kitu ni mapenzi yao. Wamefanya kazi, lakini kongwe la kwao likawakataza.
Mm.
Kongwe la kwao. Unafungiwa na kongwe la kwenu mpaka unapata uwezi fanya mambo.
Mm.
Hakuna kuendelea. And you work hard even than those they have. Why? Because you don't understand. You need the truth, and the truth shall set you free. Then you have everything.
Amen. Amen.
Malaika walitamani hii maisha ya Kikristo. Hii ukombozi Mungu alitoa mbinguni akaulete duniani. Malaika walitamani, lakini hawana nafasi.
Amen.
Sisi ndio tumehesabiwa nafasi hii ya wokovu wa Kristo na damu yake na ukombozi na kudumu na Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Amen.
Sababu hata malaika wako mbinguni hawana Roho Mtakatifu.
Yes. Ah.
Because they don't need it.
Mm.
Lakini leo hii utakutana Mkristo ambaye ni Mkristo lakini hajui Roho wa Mungu ni nini.
Mm.
Roho Mtakatifu ni nini? Wewe ya kwamba hii Roho amekuja ili tufunulie ya Mungu. In the book of John, let me read for you. Yohana, acha nikusomee hiyo, msisome. 14:26 inasema hivi. Acha nikusomee. Inasema, lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha teaching yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ana vitu mbili Roho analeta faida kwetu. Malaika wale wako mbinguni hawakuruhusiwa ku own Holy Spirit, kupata Roho Mtakatifu na kuishi naye. Waliambiwa nyinyi mkae tu mkiwa viumbe vitakatifu kama malaika. Lakini binadamu ninamjali sana. Mungu anajali binadamu sana. Akatuma mwana wake akakomboa ulimwengu, akarudi akatuma Roho Mtakatifu ili aishi ndani yangu, aishi ndani yako, akufundishe yale hujui. Haleluya! Akufundishe kwa nini kwenu hamsomi. Roho akufundishe kwa nini kwenu hata guka yako hawakuinunua hata baiskeli. Hiyo siri utaijua ndani ya Roho. Haleluya! Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kwenu hamuolewi? Roho atakufundisha. Haleluya! Maandiko inasema huyo Roho msaidizi atakapokuja, kazi yake ni kutufundisha na kutukumbusha yale Bwana Mungu alisema kupitia manabii na mitume na Kristo mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Leo tumebaki Wakristo empty ambao hawabadilishi sura ya kwao, Wakristo ambao hawabadilishi mambo ya kikwao. Laana za kikwenu zinaendelea kuwakula wakati muko kanisani. Laana za kikwenu zimeendelea kuwafungia wakati mnasema Yesu ni Bwana. Ni kuamini na kukiri. Hauwezi kuovercome kama hauna nguvu za Bwana ambazo hata malaika walio mbinguni walitamani kupewa lakini hawakupewa. We are special. Ambia jirani wewe ni special mbele za Mungu. Kile kinahitajika ni uamke, ukubali mapenzi ya Mungu. First John chapter 5 verse 13. Some waraka wa kwanza wa Yohana 5.
First John chapter 5, verse 13. King James Version. These things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life, and that ye may believe on the name of the Son of God.
Yes.
Amen.
Tusome Kiswahili.
Waraka ni wa pili wa Yohane Wa kwanza wa Yohane 5:13.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohane 5:13, Biblia Takatifu. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele,
Muna uzima wa milele,
ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu.
Nyinyi mnaloliamini Jina la Mwana wa Mungu.
Jina.
Haleluya. Nimewaandikia. Yaani tunajaribu kufahamishwa utajiri tulio nayo. Leo tunaargue na tumambo tudogo. Ni kama kambi ya kahawa ile ya jeshi kwa hapa Kahawa Garrison. Haleluya. Iko baka na canon na brigadier na meja sijui wangapi. Ifahamiwe na mtu ako na upanga. Na awaambie kama hamtanipea pesa fulani nitawakatakata wote vichwa. Sasa jaribu kuimagine, carry that imagination. Garrison ya kahawa imevamiwa na mtu ako na upanga. Panga tu ya kawaida imenolewa na anawatishia waanze kubargain vile watamlipa apunguze bei ndio asiwaue. Hivyo ndivyo Wakristo ambao wamepewa uweza wote na mamlaka yote na jeshi la mbinguni lote liko juu yao, wameamrishwa waende watawale ulimwenguni on behalf of our Father. Then tunaanza kubargain na mchawi. Can you imagine? Naanza kubargain na mchawi. Hata hiyo mkutano sitaenda kama huyo mchawi atakuwa yasija akaniona. Hata nimemuona nikabadilisha njia. Niliona mtoto wake nikaanza kuomba ombi la Baba yetu aliye juu mbinguni. You don't know who you are. Hallelujah. Those are lifestyle of Christian because they don't know what is meaning of Christian. We are package of army. This is a kingdom. Iko na majeshi, iko na fedha, iko na economy stable, iko na magari. Hii kingdom ya Yesu iko na uweza, power and authority. We own power and authority. Hallelujah. Ukiangalia Matthew 28:18 itakwambia what we own. King James tusomee Matthew 28:18 itakwambia. Then tunaenda kubargain na wale ambao wameamrishwa kuwa chini ya nyayo zetu. Ndio unaona anasema nimewaambia kuwa mna uzima wa milele nanyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Nyinyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu, tuna uzima. Yes.
Matthew 28:18.
Inasema Yes.
King James Version. And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me
All power is given unto me In heaven and in earth.
in heaven and in earth.
Who own power? Hallelujah. We are stewards, ambassadors of Christ Jesus. If Christ own power from heaven and earth, ni vizuri ufahamu na sisi ni mawakili. Hallelujah. Ni mawakili. Nataka tusomewe 1 Corinthians chapter 4 verse 1. Ndio ujue kwa nini nasema hiyo nguvu ambayo Yesu amepewa ni yetu. Wacha tusome tu King James. Yes. Anasema nimepewa nguvu na mamlaka juu mbinguni na duniani. Na hiyo nguvu amekuja ame hand over to me. That's why jina langu naitwa Mkristo. Sababu naishi kama Kristo, nina nguvu kama Kristo.
1 Corinthians chapter 4 verse 1.
Yeah.
Let a man so count of us as of the ministers of Christ and stewards of the mysteries of God.
Yes. Yes. And stewards of the mystery Of God.
Of the mysteries of God.
Hallelujah. Mawakili wa utajiri wa mbinguni. Hallelujah. So I'm not a Christian by name. I'm Christian Witchcraft. 100%. I can defeat the devil 100%. I have power and authority. Na nataka kukwambia kwamba ukimwamini Yesu na njia ya kweli, hata umasikini uko chini ya nyayo zako. Haleluya. We have power and authority. Umaskini uko chini ya nyayo zetu. Laana za kijamii ziko chini ya nyayo zetu. Kila chochote kinakufungia kiko chini ya nyayo zako.
Amen.
Ni vile tumekataa kumwamini na njia ya kweli, aliyetumwa, aliye Mwokozi, aliye Mkombozi.
Amen.
Tukimkiri na kumwamini, mambo hayo yote yako chini ya mamlaka yetu.
Yes. Ah. Kwa jina la Yesu.
We have power and authority.
Amen.
Anasema, I'm given all from heaven, for heaven and earth. And that's why Yesu anasema mimi ndiye njia. Hakuna mlango kwa mwingine, ni yeye, sababu Mungu mwenyewe amempea yote ya mbinguni na yote ya duniani mpaka siku ile ataleta kanisa mbele ya Bwana. Siku hiyo ndio atarudisha mamlaka ufalme wa mbingu na wa dunia. Saa hii ufalme wa mbinguni na wa dunia uko chini ya Yesu mpaka siku ya rapture na judgment. Akimaliza kujudge, akirudisha kanisa mikononi mwa Bwana, mwa Jehova, ikiwa hawa ndio wameshinda, hawa ndio watakatifu wametoka duniani, that the time atarudisha mamlaka kwa Baba ya juu mbinguni na ya duniani, ndiposa Mungu aweze kuhukumu dunia aichome na moto.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Hata sasa hivi dunia haiwezi chomeka, sababu ufalme huko mikononi mwa Mungu ambaye ndiye anajudge. Ufalme uko mikononi mwa Kristo ambaye ndiye anaokoa.
Amen.
Umeelewa sasa?
Yes.
There is no judgment can take place right now.
Mm.
Na ndio sababu hata mimi sina uwezo wa kukuhukumu wewe, sababu hukumu inakuwa kwa mkono wa Mungu pekee, mkono wa Jehova pekee ndio ulio na hukumu.
Amen. Amen.
Na yeye amefungwa na ile contract alipeana mwanao, akapea Yesu Kristo contract, akamwambia nenda unitafutie, ukisha niletea kile utabakisha duniani kikiwa kidhalimu, nitakichoma na ziwa la moto.
Mm. Mm. Amen.
Mungu sahi hawezi fanya chochote, sababu wameandikiana contract na mwanaye kwamba anaenda kumtafutia walio watiifu.
Amen.
That's why tumeitwa Wakristo. Kwa hivyo ukiitwa Mkristo umeepuka moto.
Amen.
Ukiitwa Mkristo umeepuka kushindwa na dunia na kulemewa.
Amen. Amen.
Ukiitwa Mkristo umeepuka kulemewa na uchawi na waganga na mapepo.
Amen. Amen.
Today we are bargaining uchawi na uganga kila wakati.
Mm.
Instead to bargain Kristo na malaika na jeshi la mbingu na Roho Mtakatifu.
Mm.
Wakristo leo wanaongea mambo ya shetani kuliko mambo ya Mungu. Kwa nini? Sababu wamekataa ile ukweli.
Mm.
We know the truth and the truth shall set us free.
Amen.
Hebrews chapter 11 verse 6. Tusomewe King James na Kiswahili.
Hebrews chapter 11, verse 6, King James Version. But without faith it is impossible to please him.
Without faith. Yes.
For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Nataka kukwambia bila imani huwezi angusha shetani. Bila imani huwezi badilisha maisha yako. Bila imani hauwezi fanya ile mambo ambayo yako pale kwenu. Haleluya.
Amen.
Bila imani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwa imani unaweza kubadilisha hayo mambo.
Mm.
We need faith.
Amen.
And faith, it is what can change our life. Yes? Kiswahili?
Waibrania ni 11 mstari wake ni wa 6, Biblia Takatifu.
Ndio.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Haleluya. Wa kwamba mtu ambaye amwendeaye Mungu lazima kwanza aamini Mungu yuko na aamini kwa njia ile iliyo sawa ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hii ile ignorance tuliyo nayo ya kukataa Kupendeza Mungu pasipo imani. Utakutana na watu wanakuambia wanaamini. Yeah? Wanaamini? Dada mwingine aliniambia anaamini. Mimi pastor nakuwa napenda Yesu, nakuwa nimeamini sana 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 sana. Lazima ukiamini kitu uamini uweza wake. Tunaamini mambo ya dunia kuliko ya mbinguni. Haleluya. Unajua sasa hivi tunajua polisi ni nani, si ndio? Na tunaamini huyo ni polisi na tunajua uwezo alio naye, si ndio?
Amen.
Hakuna mtu hata akiwa mlevi anaweza kukutana na polisi akupige kofi. Ni kweli? Kwa nini? Hata kama ako mlevi anaamini uwezo ulio na polisi. Lakini sisi ni Wakristo na hatuamini uwezo ulio ndani ya Kristo. Dada akaona mende kubwa sana kwa nyumba, akaruka akapanda kwa kitanda juu, akanipigia, bia pastor, aki imagine. Ambia dada, jaribu tu unieleze nini, wacha kuniambia ni imagine. Akaniambia niko kwa nyumba yangu na nimeona mende kubwa sana, hata siwezi kanyaga chini. Nikamuuliza mende itakufanya nini? Ah, hii si kama mende, hii ni kama pepo. Hii ni kama pepo. Kwa hivyo anaogopa pepo. Nikafahamu. Oh, unaogopa pepo kuliko Mungu. Eh? Ujui wewe ni nani? Haujui una nguvu zipi? Bwana Yesu apewe sifa. Ili sasa uache kuogopa pepo, uogope Mungu na ujue ufalme ulio nayo unauweza. Karibu tunaogopa wanadamu na vitu ambavyo havina uwezo, tunakosa kuogopa na kuheshimu uweza ulio wa Mungu, uweza wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So that Mungu akiangalia hata kama tumeitwa na jina yake, naona hapa hakuna kazi. Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Unajua ni vizuri tufahamu kwamba ni kwa imani tunaweza kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Lazima aamini. Kwanza elewa Mungu yuko, ana uwezo kiwango gani, ni mambo gani anaweza kufanya, ni nani yeye, ana uwezo upi? Sababu hakuna mambo ambayo Mungu hawezi kufanya. I don't need to fear. Chochote kitatokea, Mungu atasimama kwenye pengo na atanipigania, atanipa ushindi.
Amen. Amen.
Sihitaji kutetemeka chochote kitokeacho.
Amen.
Kwa sababu naamini aliye mshindi juu ya yote, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Faith, it is what we need. We cannot praise God without faith. Bila imani.
Amen.
Leo hii tuko na Wakristo wamerogwa na wamerogeka. Wengine hata wamefungiwa magonjwa kwa mwili na wanafungwa na inafungika. Na ukimuuliza, how many years you have been in church? Akwambia nimekuwa kanisani miaka 10, miaka 15, miaka 20. Na sasa hiyo miaka yote ulikuwa unafanya nini kama hujaijua uwezo wa Mungu na nguvu zake? Ni sababu watu hawana time. Hata angalia Sunday kanisani, watu wiki mzima hawakanyangi kanisa, na Sunday ikikuja anaingia saa 5 na tunatoka ibada saa 7:30. Kama hapo kwetu huwa tunasema midday grace saa 7:30. Angalia, ameingia saa 5 na tumetoka saa 7:30. Amepata kujua nini? Amepata testimony zimetolewa, amepata tumeabudu, tumeomba, tumesama kwa Recycle na Revive. Haleluya. Bado nabaki ni Mkristo jina, lakini Mkristo mkebe ambao hauna kitu ndani. So anaogopa wachawi wa kwao sana, anaogopa mapepo kuliko Mungu. Wakati ule Biblia inapotufunulia kwamba ati malaika wakiwa mbinguni wanachungulia duniani, wanatamani kile tumepewa. Ya kwamba binadamu kiumbe kiko na mwili na damu, Roho Mtakatifu anapenya ndani. Kwa hivyo Mungu Anaanza kukaa ndani yangu na anaanza kufanya kazi zake. Malaika wanasema afadhali tungepewa hiyo neema. Petro ametuandikia.
Mm.
Lakini sisi bado hatujajua. Hata hakuna Mkristo aliye na tamaa ya kujazwa Roho, hakuna. Na hata wale wamejazwa wangali wanakimbia kwa dhambi, hawana tamaa ya kutunza njia za Roho, njia za utakatifu, ili Roho akae na wao.
Mm.
Haujui kwamba Roho Bwana akiwa juu yako hakuna ugonjwa, hakuna nguvu za giza, hakuna mamlaka inaweza inuka na ikukalie.
Amen. Amen.
Leo hii Wakristo wamehangaishwa sababu aliyetumwa ili kutoa kwa utumwa walimkataa, walimkataa.
Mm. Mm. Mm.
They are Christian by name. Hallelujah.
Amen.
Juzi saa 1 nikitoka kwa nyumba kuja kanisa, kapita kwa geti ya kanisa fulani ya dini, tumemaliza service ya kwanza. Kero mama wanaenda mbio kurudi saa 1 na ni Sunday. Huyo mtu ikifika jioni ametenda dhambi ngapi? Ni mikebe. Can you imagine? Watu wale walikuwa wanahubiriwa na Yesu, anawaambia endeni nyumbani, hawataki. Mpaka jioni imefika, anasema wana mitume, wapeeni chakula, waketisheni tuwape chakula, sababu wataenda kupika saa ngapi? Hawataki kumwacha. Tunaona Maritha akikuja kwa Yesu anamwambia, ambia Mariamu akuja anisaidie. Yesu anamwambia Mariamu amechagua kilicho chema, wewe unahangaika na mambo ya bure. Leo hii tumeacha kilicho chema, tunahangaika na mambo ya daily bread. When the Lord says in the Matthew chapter 6 verse 33, seek the kingdom of God first and his righteousness, and all things shall be added unto you. Utazeeka bila hata kupata, na hata ukipata utakufa uviache, sababu hatuko duniani sababu ya material, tuko duniani sababu ya kutukuza Mungu, sababu muda ni mchache, na utakapoondoka kwa mwili hautaweza kumtukuza Mungu.
Amen. Amen. Amen.
The mission of human being, it is to worship.
Mm.
Worship is the workshop for human being.
Amen.
Kuabudu.
Amen.
Kuabudu. Kama una budget na kuabudu, basi wewe umeshakufa. Umeshakufa. Ngojea uingie kaburini ndio utajua. Utalakiwa na mapepo. By the way, for your information, hiyo ndio area inakuanga very dangerous. Umekufa, sasa mama yako hana authority, hawezi hata ukufanyia chochote, hata baba yako, hata nani, hata pastor akikuja hapa hawezi badilisha. Kama ulikuwa ufalme wa giza, umeshapokelewa na mapepo. Wameanza kukunyorosha ukipelekwa kule wanapelekana. Lakini kama ulikuwa mtakatifu, unapokelewa, unaona mbingu imefunguka na malaika wanakuja kukupokea, sababu wewe ni mbeba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye ndani yako anakuelekeza nyumbani. Without the Holy Spirit you cannot understand the home of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na unajua siku hii utakuwa peke yako. Utakuwa peke yako. Ukishafunga macho utakuwa peke yako. Think about it. Usiende jehanamu, chagua leo na ufahamu kwamba miaka hiyo umeishi uhai, umeishi uhai ili umtumikie Mungu, umeishi uhai ili umtukuze Mungu. Na uwezi mtukuza Mungu bila imani. Lazima uamini Mungu, lazima uamini njia zake. Watu hawana nafasi kanisani, lakini wako na nafasi sokoni. Utapata mtu sokoni sasa hivi ananengua, anacheka. Ukienda pale Gikomba utapata mama ashauza manguo, amebakia customer wa moja moja, anacheka hapo anaanguka. Ukienda pale kwa sukuma Githurai na wapi pengine, we don't bother. Instead ajue si nimeuza, wacha sasa nikimbie kanisani niende nisikie neno. Na sababu tunahitaji neno. Neno ni chakula na ni chakula cha uzima. Tuna invest masaa mengi katika ulimwengu na ulimwengu unarudi unatutupa jehanamu. Unatupeleka jehanamu. Sababu hakuna wokovu kwa mwingine yoyote ila kwake Yesu Kristo ambaye ndiye njia, ndiye Bwana, Mwokozi na mchungaji.
Amen.
Think about it. Ignorance is a disease. Mzungu akasema, I want to tell you, be careful. Kupuuza kuondoe kwako. This is the truth.
Amen.
Knowing the truth is the key. God meant you for worship. God meant every man.
Every woman for worship. Let us worship Lord. Let us be our worshipers.
Amen.
Let us praise the Lord in all ways in our life.
Amen.
Because this is the will of God for us to worship. There is no need for to be alive if we don't worship. Hallelujah.
Amen.
So Bwana Mungu akubariki na akutende mema.
Amen.
Ningetaka kujua kama kuna mtu hajaokoka na amesikia Injili na anataka kuamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, ili niweze.